Welcome to my YouTube channel. Thank you for tuning in. This is Tujengane na Pamela. Welcome. So for the next few weeks or the next few videos, shall I say, nataka niongelee ndoa. And nataka niongelee ndoa because I love ndoa. I believe in marriage. I believe a beautiful marriage can be created. It is possible to have a peaceful, beautiful marriage. Ila there are things ambavyo inatuhitaji sisi kufanya on our part, both partners kama mkiwa mmekubaliana. Now, I have been married for more than 17 years. I believe I have experience ya hiyo 17 years, inaweza kuonekana ni ndogo, but kuna things ambavyo tumepitia mimi na mme wangu ambavyo vingeweza hata kubreak this marriage, lakini nataka kwenda kushare ni vitu gani ambavyo tulikuwa tumefanya vikaenda kufanya hii marriage iwe a beautiful thing. Now, it's not an easy job, ila it's not a hard job. Inahitaji msuli na growth, na nitaenda kushare in my next few videos. Welcome. Now, nataka niongelee ndoa katika stages hizi tatu. I don't believe kama kuna ndoa ambazo zinakuwa hazipiti hizi stages. Maybe they are, but I believe most marriages, if not all, lazima zipitie stage hizi tatu ambazo naenda kuzimention. Stage ya kwanza, I love this stage because ni ile stage ambayo ndo mmekutana, mna date each other, there's butterflies all over, mnapendana, like there's nobody like you, where have you been all these years and all that. You can't wait to see your significant other, una miss kama sijui nini. Yani, it's just that stage whereby unaona kama your partner cannot do wrong, una foresee all the mistakes na sajabu hata hauoni, like it's perfect, it's a good stage, it's like love. Na tunakuwa tunafikiri kwamba yani hata ukiingia ukakaa na huyo mtu, this is all, yani it's all gonna be like this, yeah. So that's stage one. Love inakuwa ni butterflies, you don't see wrong, like everything is perfect, yeah. So that's stage one done. And then we go to stage two. Stage two now, it's mmeanza kuzoeana sasa na mmeoana, now you start living together and slowly mnavyokuwa mnaishi pamoja, honey honey, honey boo, I miss you, I love you and all that. As weeks go by, mnakuwa mnaanza kuzoeana, mnaanza kuona mapungufu ya mwenzako, unaanza kuona kwamba ah, mbona huyu alikuwaga hayuko hivi, unaona? Na sio kama alikuwa hayuko hivyo, alikuwa yuko hivyo, ila kwa sababu you were so in love and you were so into your feelings na butterflies, you chose not to see, or maybe you didn't see at all. Lakini in all honesty, they were like that. Au they are so comfortable kwa sababu now you're living together, you're married and all this, they've let their guard down, now they're relaxed, they're showing their true them. And so now you become irritated with one another. Unaanza kuona vitu ambavyo ulikuwa kama hujawahi kuona, inakuwa kama a shock to you. Mbona kama I don't know you, kama yani kama ulinidanganya, this is not you. And that's not the truth. Hiyo ndio love, hiyo ndio mtu sasa mmeanza kuzoeana, butterflies zimeondoka, ndio unaweza kumwona mtu kwa jinsi alivyo. Now believe you me, mara nyingi huwa kila mtu anakuwa anajiona yeye ni victim, anaona from their side kama yeye ndo anakuwa anakosea. It's the same as me. Mimi nilikuwa naona kama nakosewa mimi na mimi simkosei mwenzangu. Kwa hiyo unakuwa unaona kama kwa nini ananifanyia hivi, kwa nini amebadilika, kwa nini alikuwa hajanionyesha this side of them, but there was no time to show you that side kwa sababu we were not living together. There was no time for you to see that side because you were so in love and so butter, yani ilikuwa lazima ni ku rule you over ili uwe wangu. And this is the stage whereby especially people of this age want to give up so quickly, believing that kwamba huu upendo umepotea kwa sababu mwenzangu ananidanganya, this was not their true self. Kwa nini sasa hivi anatupatupa manguo? Mbona sasa hivi waga anarudi anakuwa moody? Forgetting that this human now, wewe umekuwa mtu wake wa karibu, anaweza kawa as comfortable as possible, kana kwamba akirudi nyumbani kama hajisikii kuongea, na kwa sababu sasa hivi umekuwa mme wake, na kwa sababu sasa hivi umekuwa mme wake, anaweza akarelax na kusema kwamba I don't feel like talking and it has nothing to do with you.
It has everything to do with what I am going through with my feelings. Lakini what do we do? Una take it personal. Yeah, and now I don't want to go deeper. Nataka tu niongelee kuhusu hii stage ya pili. Stage ya pili ni vile ambavyo mtu anakuwa amerelax, anaanza ku let their guards down, unaweza kuona kama they were not like this before, lakini that is so normal. Now the biggest mistake ambayo watu wengi wanakuwa wanafanya, I think, ni for both sides, ni kusema kwamba this is me, you either take it or leave it. Imagine. Now, this is not mature na hiyo sio growth. Huwezi ukamwambia mtu wewe hivyo ndivyo ulivyo, you either take it or leave it, kwa sababu in all honesty, huwezi ukaenda kwenye kampuni ukaamua kufanya kazi kama vile unavyotaka na wakati wao wanataka ufanye hivi, na ukawaambia kwamba this is how I work, you either take it or leave it, they will chase you away na hautapata mshahara, utaendana na vile ambavyo wanataka. Kwa hata kwenye ndoa, vile ambavyo kosa ambalo watu wengi wanakuwa wanafanya kusema kwamba this is me, you either take it or leave it, that is the biggest mistake. That is not you. There's room for growth, there's room for change, there is room for improvement. You have come as you kwa sababu for all these years you were used to being single, and now two have become one. There's a way you need to change and learn so that uweze kuadapt katika hiyo ndoa. Now I don't want to go so deep kwa sababu nataka tu nigusie hizi stages za tofauti. Nataka kuongelea pia, so hii stage ya pili inabidi ifikie point both parties muagree ku sit down na kucommunicate na muanze kujuana, kwa sababu ndoa mwaka wa kwanza, mwaka si ajabu, I think all the years you continue to learn one another, na as ndoa inavyokuwa ina progress we change. Huwezi uka remain the same. Uki remain the same, that's dangerous. Ila as you learn, as you expand your understanding and all that, we change. So hii stage ya pili ni very important to sit down na sio kujaribu, na uwe intentional katika kumjua mwenzako, katika kumsoma na kumwelewa where they are coming from, values ambazo amekuwa nazo katika familia zao ikoje, walikuwa wanakuwa disciplined vipi. And for example, kama nilivyosema, mwenzako ametoka kazini, amerudi, amekasirika, hataki kuongea, hiyo ndio alivyo. Si ajabu wao ndio walikuwa wamekulia hivyo kwamba ukiona huyu amekaa kimya, amenuna hivyo, mwache, amechoka, alikuwa ameshazoeshwa hivyo. Labda nyinyi kwenu you are supposed to communicate, you always communicated. Ukirudi nyumbani, maybe you say kwamba today I don't feel like talking, I don't feel like sitting in the living room with you guys, can I just have a rest because I'm tired? So both parties mmetoka na values tofauti na behaviors za aina mbalimbali. So this stage ya pili ni stage ambayo mkishaanza kuona mtarafuko and all that, it is time to sit down na kuanza kuelewana na kufundishana na kuanza kujuana intimately kwamba wao umetokea katika kumwelewa mwenzako ametokea katika angle gani, whether you understand or you don't understand, but you respect where they're coming from. This is the stage, in all honesty, unajifunza kwamba love vile ambavyo unaielewa is not that. For us Christians, for Bible readers, 1 Corinthians 13 verse 4 to 7 inasema kwamba love is patient, love is kind, kwamba you need patience ambapo sasa mnaanza kuelewana na mwenzako. You need to be kind, sio kuwa rude na kumjibu mwenzako vile ambavyo unataka, vile ambavyo unakuwa unajisikia. Love does not envy, it does not boast, it is not proud, it does not dishonor others. So you shouldn't be dishonoring your other party just because you feel like you are correct. It is not self-seeking. This is the biggest mistake that I did in the first year. Kwa sababu it was all about me, kwamba kwa nini umenikosea, you are doing this to me, you're doing it on purpose, I am like you came and proposed to me, you married me and you're doing this now. It's like it was all about self-seeking, like me, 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 me. Nikiamini kwamba mwenzangu hana moyo wa nyama, ana moyo wa chuma. Nikiamini kwamba mwenzangu he is a man, he's supposed to be strong. Nikiamini kwamba mwenzangu he's supposed to hold his feelings and my feelings at the same time. Nikiamini kwamba mwenzangu he's supposed to read my mind. You know where I'm going. So when you read this, when you Read the definition of love, utajua kwamba love is not self-seeking. Love, it does not easily get angered. It keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, and always hopes, and always perseveres. My next video, nitaenda kuongelea, naenda ku dig deeper into hii stage 2 ya kwangu personally na mme wangu. Stage 2 tulivyopitia very quickly and how deep it was and what nitaenda kumention ni vitu gani ambavyo tulikuwa tumepitia kana kwamba ikawa ina cause so much conflict to the point nikaamini kwamba hii ndoa, this is it. Like kama ningekuwa niko small, nina moyo mdogo sana, yani ndoa ingekuwa imeshaisha siku nyingi sana. So nitaenda kushare in my next video hii stage ya pili tulipitaje pitaje, ila it is doable. Okay, next stage, stage 3. Stage 3 hii sasa, ukishafika katika hii stage, honestly it's like okay, it is safe, kwa sababu stage 2 wengi huwa wanaachana hapo, lakini stage 3 ni ile sasa mmeshaanza ku learn how to communicate with one another, how to forgive, how kuchukuliana, vitu gani vya kuweza kutake seriously na vitu gani vya kuweza kupuuzia. You have stuck it through and now you know how you go about. So you're pushing through. You are like, you are understanding, and sometimes you don't understand, like you are looking for ways on how you can go about things. And this has to be from both of you. Huwezi tu ukawa wewe ni the only one ambaye una understand this, alafu mwenzako haelewi. How we did with my husband is tulikuwa tuna, kama ni kusoma kitabu tunasoma pamoja, au mimi nitasoma nitampa yeye, au yeye atasoma atanipa mimi, au kama kuna podcast ya kusikiliza nitaisikiliza nitampa na yeye, au yeye akiona kitu atasema nimekutumia podcast, mimi nimeisikiliza, nimeona perspective, wewe sikiliza. So it's a both of you thing. It can't come from only one person. Ni effort ambayo inabidi wote wawili muiweke. So kama wewe unaona something, share na mwenzako. If you're looking at this video and you feel like you can relate, share na mwenzako ili wote muwe on the same page. So stage ya tatu, you both realize kwamba love is not enough. Other factors will have to come in simultaneously as you go along for your marriage to work, for your friendship to work, because friendship is very important. For effective communication, everything has to come together, not only love, lakini vitu vingine vinakuwa vinakuja. So in this stage both mmeelewa mwenzako anafanyaje kazi, mwenzako anafikiriaje, mwenzako ametoka kwenye background aina gani, mwenzako amekuwaje kuwaje mpaka amekuwa hivi anavyokuwa, kwa nini ana behave the way they behave, kwa nini anakuwa ana get angry so quickly. Unakuwa unaelewa, unakuwa una perseverance, unakuwa una uvumilivu, unakuwa una show kindness na kujaribu kuelewa, na mnakuwa mnaeleweshana vile taratibu, na mnajua kwamba eventually mtakuwa sawa. Tuko hapa katika kujifunza, tuko hapa katika ku keep our marriages healthy. And in all honesty, for me, katika marriage, I believe you should enjoy your marriage, kwa sababu at the end of the day we are on this earth, time is ticking, and I believe everybody wants to be happy, at peace, and enjoy. I used to tell my husband, I haven't in a while now, but I used to tell my husband, the Bible says, enjoy the wife of your youth. And what's the point of living this life sad? I don't want to be sad all the time. I don't want to be crying all the time. I want to have fun. I actually want to enjoy my life, and I want us to enjoy each other, because if not, what is the point? Like, what's the point? So in order to reach to that level, honestly, there are so many things you need to learn, to change in yourself, to change your perspective, and to honestly put effort into wanting to enjoy, because it will not come automatically, I promise. You will have to put in some work, and it's not hard. It's not very easy. It is work, but it is possible. Now, kuna this woman Nilijaribu kweli kuitafuta hii video sijaipata. Kuna huyu mwanamke nikija kupata in my next few videos nita mention au naweza hata nikamweka katika, I don't know, nitatafuta namna ya kumweka, lakini nitatafuta hiyo video. Kuna huyu mwanamke wa kizungu, kuna huyu kaka, maybe some of you know, huwaga anaenda anahoji watu wazima watoe experience zao za maisha, what they have learned, what they regret, na wanashauri nini vijana. Huyu mama wa kizungu ni mama ambaye ana miaka I think kwenye 70 na amekuwa married 4 times. Akasema the thing ambacho ame learn au sio ana regret, anasema amekuwa married the first time, the second time, the third time. Hii the fourth time akawa amejiambia kwamba hataki kuingia tena katika relationship ya aina nyingine. Kwa hiyo akaamua ku put in effort, na alivyokuwa ana put in the work na effort, akagundua kwamba hii effort ambayo ameiweka katika marriage ya 4, the same effort angeweka katika hii ya kwanza, asingekuwa married 4 times. Do you understand? Like hizi marriage zote zilifail kwa sababu alikuwa anajivictimize a lot. Alikuwa anaona kama hapendwi enough, how he respected, how he understood, au wanaume wameingia kwenye ndoa wamechange, mbona wana act hivi? Kwa hiyo akawa amedivorce ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alivyokuwa kwenye ya nne akaamua kuvumilia, akaamua kuwa patient, akaamua kuwa kind, akaamua ku put in the work. Akagundua kwamba the same kind of work angeamua ku put into the first, she wouldn't have been married 4 times. And that was like aha moment. So I will look for that video. Honestly, it's worth a watch. And my point is, there's no need to rush into breaking marriages just because of unaona kama amebadilika tabia au hakuelewi au you're so much into your feelings. There are so many things ukiingia katika marriage you have to learn. Now marriage will show you about yourself. It will show you your weakness. It will teach you a lot about yourself and your other significant other. And it is so easy to look at another person and ignore yourself. But you really, katika ndoa, you really have to look wewe, ujiangalie wewe, wewe ukoje. So yeah, just like any other good thing, marriage also requires effort and work and time. You will also need the fruit of the Spirit. Galatians 5:22-23. Okay, fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. So katika marriage, you need fruit of the Spirit ambao ni love, peace, patience, kindness, and all that, because marriage will test you. Inaweza kakupull into angles ambazo hujawahi kwenda before. For those who are in stage 2, while you're watching this video, careful you don't stay in that stage for long, because that stage is difficult. Stage 2 inaweza kaku exhaust na unaweza uka give up quickly. So if you're in stage 2, usikae sana muda mrefu. Look for ways ambazo unaweza ukatoka out of that stage. Ongea na mwenzako, share materials, read books, seek counseling, seek understanding. Ila most of all, wewe mwenyewe inabidi ujiangalie wewe, the way you are acting, the way you are behaving. Mara nyingi inakuwa ni wewe mwenyewe. So jiangalie wewe mwenyewe. Je, do I persevere? Do I have understanding? Question yourself. And do you point fingers? Do you look at your fault? Because in all honesty, unapokuwa unaona fault ya mwenzako, wewe za kwako ziko nne. Wanasema angalia finger unayo point mwenzako, wewe ni nne. It's the same with me. Nilikuwa na point sana mume wangu, and the time I sat down, I started looking at myself, nikaona kwamba mimi ndo nina nyingi zaidi kuliko mwenzangu. So it was easy for me to be kind and patient because I'm like, if he's patient enough with me for all these shenanigans and weaknesses that I have, how much more do I need to give it to him? So good marriage is possible. Beautiful marriages need work. We see beautiful marriages out there and we think it's come easy. It hasn't come easy. The more beautiful and peaceful and wonderful marriage it is, the harder the work they had to put in. So thank you for watching. I will see you next week, whereby I will share my stage 2.
Of our marriage. Thank you so much. Thank you. Bye.